Huku Wakenya wanapoadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa wa kisukari duniani, familia moja katika mtaa wa Utawala hapa Nairobi inapitia ghadhabu za kupigana na ugonjwa wa kisukari ambao unamwathiri mtoto wao akiwa na umri wa miaka 4 pekee. Kijana huyo inaisihi serikali kuchukulia hatua ama uzito matibabu ya ugonjwa wa kisukari na ikiwezekana pia kupunguza gharama ya matibabu ambayo huhitajika kila siku ya maisha ya mwathiriwa.
Kiu ya mara kwa mara, kutokwa jasho na kupungua kwa mizani mwilini akiwa na umri wa miaka 4 peke yake ni baadhi ya sababu zilizowanyima usingizi wazazi wa Jennifer Waithera na bila shaka kutafuta matibabu ya dharura. Kilichowashangaza ni kuwa mtoto wao alipatwa na ugonjwa huo akiwa bado mchanga, aina ya kwanza ya ugonjwa wa sukari unaowashika watoto.
Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Hata ukieleza mtu mtoto wako wa miaka 4 ako na diabetes, kila mtu anakuwa shocked. Wakati mwingine unasikia like you're the one who caused, we kama mama.
Wakati tuliambiwa mara ya kwanza nilikataa. Tulikuwa tumeenda Aga Khan, an outstation ya Aga Khan, nilikataa. Tukatoka hapo tukaenda hospitali ya pili, that is Mater, tukapatiwa the same diagnosis, nikakataa.
Safari ya matibabu ikaanza mara moja, masharti yakiwa ni kujidunga dawa aina ya insulin, kinyume na ile inayotumiwa na watu wazima wanaougua ugonjwa wa kisukari ambao hutumia vidonge.
Sio cheap. Tunanunua na cartridge. Cartridge moja ni about 2000 per cartridge. Cartridge moja labda atatumia maybe one week. One week. So that's about 8,000 na hiyo ni insulin peke yake. Bado kuna vifaa, vitu zingine anahitaji.
Ikiwa juu, unasikia kiu, unasikia ni kama kichwa inauma, pia saa zingine tumbo inauma. Kama mama yuko unajipima, unapata sugars, alafu unaweka dawa.
Pengine hali iliyowashawishi wazazi hawa kumnunulia mwanao kifaa mbadala cha kunywa dawa kinachobandikwa mwilini na kwa kubonyeza kinapima kiwango cha sukari mwilini kabla ya kuweka kiwango cha insulin kinachohitajika.
Sasa ile pump uzuri wake inakuwa na constant, inakupatia kiwango chake cha sukari throughout. Kwa hivyo ikipiga ikimnotify sukari iko juu, hau need kumdunga. Unaangalia kwa ile pump inakuonyesha sukari iko kiwango fulani. Kwa hivyo pale pale either utamweka dawa sababu ile pump iko na dawa ndani.
Kenya inapojiunga na mataifa mengine katika maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa kisukari duniani, Jennifer Waithera amefahamu vyema jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huu na yeye ni mchangamfu kama mtoto mwingine yeyote yule. Cecilia Wakesho, KTN Leo, katika eneo la Utawala, Nairobi.